Mungu wa mtumishi, mchezee Mungu wa mwanzilishi, furahia Mungu wa mtumishi. Inua mikono yako juu, peperusha mikono juu, tumia mikono ama kitambaa cha mkono umtukuzie Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yeye ni mwema, ametenda mambo ya ajabu katika maisha yangu. Hakika nina shuhuda nyingi. Mungu amenifanyia mambo ya pekee. Nyumba yangu ilikuwa nyumba ya vita kila wakati, lakini Mungu wa mwanzilishi, leo nyumba yangu imepata amani kwa ajili ya ukuu wake. Haleluya!
Amen.
Yeye ni mwema. Leo naishi na mume wangu kama mtu na ndugu yake, kwa sababu na amani. Mungu ametawala nyumba yangu. Mungu amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Mungu amekuwa mwema. Haleluya!
Amen.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Baba amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Haleluya, ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Nasema furaha yangu.
Furaha yangu, furaha yangu kwa Bwana Yesu.
Haleluya, ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Aye, ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Shangwe na vigelegele. Tukuze Mungu wa mwanzilishi. Hata kama leo una shida ngumu, usiangalie hiyo shida, mwangalie Mungu juu, mwangalie Mungu wa mwanzilishi, atakutendea mambo makuu. Haleluya!
Amen.
Tusifu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Changamka, changamka, changamka. Kama umeketi, simama na miguu yako. Kuna mtu saa hizi yuko pale hospitalini, hawezi kuinua hata mkono, hawezi kuinua hata mguu wake, hawezi hata kuongea. Wewe Mungu amekujalia, amekupa nafasi ya pekee. Kwa nini ukaketi? Simama ukamtukuze Mungu. Haleluya, haleluya. Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya, amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Oh, Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Oh, Masihi amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Cheza mziki wa Yesu. Ulikuwa ukicheza ngoma za duniani, Mungu amekuleta kwa nyumba yake, alikuokoa, hukujiokoa mwenyewe. Hivyo una sababu ya kumchezea. Mchezee Mungu katika ngoma ya Yesu. Chezee Mungu wa mwanzilishi, mtukuze Mungu wa mtumishi. Ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai. Nimemshuhudia kwa maisha yangu, nimemshuhudia kwa mambo mengi tu. Mimi nilikuwa situmii chai ya maziwa, hata kikombe.
Sipate tabu.
Haleluya! Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mkuu. Nilikuwa na dadangu ana ugonjwa wa kifafa, alikuwa akitembea uchi kwa ajili ya mapepo yamempagaa. Leo ni mzima kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya! Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Baba ameniokoa,
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Mwokozi ameniinua.
Ameniinua, ameniinua, sipate tabu.
Haleluya! Tumtukuze Mungu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua, inua, barikiwa, bariki.
Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Hakika ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kumtukuza Mungu, ni siku ya kuombewa shida zetu. Ninaamini hata wokovu wangu ulipatikana kwa maombi haya. Haleluya! Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Baba ameniinua.
Ameniinua, ameniinua, sipate tabu.
Oh, Mwokozi amenitakasa.
Amenitakasa, amenitakasa, sipate tabu.
Baba ameniinua.
Ameniinua, ameniinua, sipate tabu.
Mungu ni mwema. Nina furaha kwa mambo ambayo Mungu anafanya asubuhi, mchana na hata jioni. Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Watusifu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya. Yu mwema. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi nuru ya Yesu? Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Mwokozi amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Haleluya.
Kilima anafanikiwa, kesho milango yako inafunguka.
So you find that when he goes to the farm, he's successful. Tomorrow his doors are opening.
Lakini hapa yuko Mkristo hapa anaifuata sheria ya haki, lakini akiona amefilisika anajuta.
But here is a Christian who is following the law of righteousness. But when he thinks that he's going bankrupt, he's regretting
Zaka zote nazozitoa mimi na kubariki kote na kubariki watu wa ndugu na wadada.
all the tithe that I'm giving and all the blessing that I'm doing, brothers and sisters.
Tena leo nimepata na shida, hata siwaoni wakisema hodi.
And again, a problem is coming to me, and I'm not seeing them coming here.
Anaacha ukarimu wake.
He's leaving that kindness.
Oh, unafanya kwa sheria ya matendo,
Okay. So you are doing it by the law of feet.
Hutaifikia hiyo sheria ya haki.
So you'll not be able to read the law of righteousness.
Lakini afanyaye kwa imani, kwa moyo ulio na hakika, hajuti, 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 hajuti.
But whosoever does it by faith, with a heart has the assurance, he does not regret, he does not regret, he does not regret.
Haleluya!
Hallelujah.
Na utaona kesho ameifikia imani.
And you find that tomorrow, he has been able to read that faith.
Utaona kesho ameifikia imani.
You find that tomorrow, he has been able to read that faith.
Na wewe ulianza vizuri wewe
And you began very well,
kumfuata Mungu wa missionary kwa imani, ukiwa na hakika
following this God of the missionary by faith, with the assurance
kwamba kutubu dhambi ndio njia ya kusafishika.
that repenting your sins is the way of being cleansed.
Leo aibu imekuja, wasema mtu kama mimi nikasema maneno haya, utabambanya kunena, lakini unafunika heshima yako,
But today, shame has come to you. You are saying, a man like me, to go and confess my things. So you're going to try and confess, but then you are just trying to cover your respect
maana imani imekuondokea.
because faith has gone away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu bado tu, Bwana aturegeshee imani ile ya kwanza tuliyokuwa nayo, hata tukaona mema kwa Mungu wetu.
So, let us pray to God, the Lord, to restore peace to us. The faith that we had before, that we had, until we saw good things from God.
Atupe Mungu wetu kuifuata sheria ya haki kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani.
That our God should give us to follow the law of righteousness by way of faith, by way of faith, by way of faith, by way of faith.
Kijana kwa mzee, akujalie kuifuata sheria ya haki kwa njia ya imani, kwa moyo wenye hakika.
The young and the old, that God should enable us to follow the law of righteousness by way of faith and the heart which has the assurance.
Maana wanaomfuata kwa hakika kwa imani, hao ndio wanafikia baraka za Mungu.
Because those who follow him with assurance by faith, they are the ones who reach the blessings of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio huambia wandugu, tunawaombea muwe na makontakti makubwa makubwa.
That's why I tell brothers, we are praying for you to have big contracts.
Kuna vijana wameinuka hapa hapa wakitumikia Mungu, leo wamekuwa na miji, ndio walikuwa wakitunza kanisa hili.
There are some young boys who have springing up here who are serving God, and today they have homes. And the ones who are taking care of this church.
Leo mmekuwa na miradi huko na huko, muwe na miradi huko na huko.
But today they have projects here and there. You should have projects here and there.
Tena tunawaombea muwe na miradi mikubwa mikubwa, lakini msisahau kanisa la Mungu hili.
And we are praying for you to have very big projects, but you should not forget the church of God.
Ukiona umepata wiki moja kazi zako zimesimama, muangalie kanisa la Mungu hili.
If you find that I've got 1 week, your project has stopped, you should look at the church of God.
Tumeweka ceiling nzuri hii, inataka maintenance sasa.
We have put the ceiling here. We need to maintain it.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo mtaendelea kuona makubwa na makubwa na makubwa na makubwa.
That the time you progress further and see great things and great things and great things.
Haleluya!
Hallelujah.
Msimsahau Mungu
Do not forget God, God of missionary, and the founder mother, and her house.
wa missionary na mama mwanzilishi na nyumba yake. Haleluya!
Hallelujah.
Maana kwa heshima hiyo ndio tuliona kufanikiwa na mema.
Because of that respect, we saw some success in good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tulikuwa na imani hiyo ndio tukaona kufunguliwa.
And we had that faith. That's why we saw that we're being set free.
Ndio mimi husoma hii Biblia.
That's why when I read the Bible, hallelujah.
Haleluya! Soma hii Biblia hii.
When I read the Bible, another place he says, why is it that I'm available to those who don't seek me?
Mahali pengine anasema, mbona mimi nipatikane kwa wasionitafuta na nidhihirike kwa wasioniuliza?
And I manifest myself to those who don't ask me.
Nionekane, nipatikane kwa wasionitafuta na nidhihirike kwa wasioniuliza.
Why should I be available to those who don't seek me? And I manifest myself to those who don't ask for me.
Mbona? Basi mimi husoma nikashangae Mungu.
I normally read and get surprised.
Ukisoma hiyo Warumi hivyo hivyo 10:30 na 10:20, anasema mimi nilipatikana kwao wasionitafuta na nilidhihirika kwao wasioniuliza.
He is saying, I was available to those who don't seek me. And I manifested myself to those who don't ask me.
Amen.
Amen.
Hawaniulizi, lakini nilidhihirika kwao.
They don't ask me, but then I manifested myself to them. They are not seeking for me, but then I was available to them.
Hawanitafuti, tena nilipatikana kwao. Maana yake hawaijui sheria ya haki, lakini kwa njia zao wanafanya maneno yao kwa imani, wakiwa na hakika Mungu anapatikana kwao.
The meaning is they don't know the law of righteousness, but then on their own ways, they are doing their things by faith, having the assurance. Then God is available to them.
Hata wanaona kufanikiwa.
Even they see success.
Hata wewe mtaifa, wewe mwongofu unasema mimi mbona nimeokoka na mbona nina tabu nyingi, hata mataifa wamenishinda.
Even you yourself, man, you are saying, why is it that I'm saved? And why do I have so many problems? Even Gentiles are more than me.
Maana hao wakifuata yao hao hawajuti, hawajuti, hawajute, wanayafanya kwa imani, kwa furaha, kwa kupenda.
Because when they get their own things, they don't regret in their thing they're doing. They are doing them by faith and joy and love.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
You read further, we wind up.
Hii Biblia ni nzuri sana.
The Bible is so nice.
Muwe watu wa kusoma Biblia na kutafakari.
You should be people reading the Bible all times.
Hiyo Warumi 10:20.
The book of Romans 10:20.
Isaya akasemaje hapo?
Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikana nao wasionitafuta, Nalidhihirika kwao wasioniuliza.
But Isaiah is very bold and said, I was found of them that sought me not, and I was made manifest unto them that asked me after me.
Ni Isaya alipewa ufunuo huyu
That is Isaiah was given that revelation by God.
na Mungu kwamba Mungu anasema, mimi Bwana Mungu nilipatikana kwao wasionitafuta.
That God is saying that I, the Lord God, I was found of them that not sought me.
Maana yake wasiojua sheria ya haki.
Meaning is they don't know the law of righteousness.
Tena nikapatikana kwao kutenda mema, maana walikuwa wanafanya yao kwa njia ya imani, hawajuti kwa njia zao wanazotafuta Mungu.
And again, I'm available to them in doing good, because when they are doing their thing by way of faith, they are not regretting on their ways they are doing.
Tena anasema, tena nilidhihirika kwao wasioniuliza.
And again he's saying, I was manifested unto them that did not ask for me.
Hawajui kuomba.
They don't know how to pray.
Sisi tunajua ya kwamba Mungu anasema, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
But we know that God is saying, you pray and you shall receive. You knock, it shall be opened. And you seek, you shall find.
Wao hilo hawalijui, lakini kwa njia zao wanazoomba miungu yao, wanazouliza miungu yao, kwa hakika ijapo hawaijui sheria, Mungu anadhihirika kwao kuona wamepona lile na wamepona lile.
But they don't know that. But on their ways, in which they pray to their God, when they ask to their God with the assurance, even though they don't know the law of righteousness, God is manifested to them. You find that they are healed in that, and they are healed in that.
Haleluya! Ijapo sheria hawaijui.
Hallelujah. Even though they don't know the law of righteousness.